Wasallama pindi anapofikiwa na kifo alikuwa akiwaambia watu nini? As-salatu as-salatu wama malakat aymanukum. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwanasihi watu wakati anafikia anataka kufa, Mtume akawaambia sala jameni, sala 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 hii. Naha an itraihi wa ta'dhimihi faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwakataza masahaba kuweza kumtukuza zaidi na zaidi na kuweza kumwinua zaidi na zaidi, akiwaambia la taturuni kama atra'at an-nasara ibna Maryama, anasema msinitukuze zaidi kama walivyomfanya manasara Isa ibn Maryam. Manasara walimfanya Isa ibn Maryam kuwa ni Mungu, kuwa ni mtoto wa Allah, ni kuwa ni Mungu pia, wakawa na muabudu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia umma wake, msinifanye jambo kama vile hilo. Fa innama ana abdun faqalu, Mtume akawaambia msinitukuze zaidi na zaidi, zaidi ya nini? Ya heshima yangu ambayo niko nayo, mkanivisha heshima ya Mungu, msifanye hivyo, isipokuwa mimi ni mja peke yake. Masahaba walipoona tawadhu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ana abdun, wakamwambia bal anta abdun wa rasuluhu, bali wewe ni mja wa Allah pia na mtume wake ya Rasulullah. Rawahu al-Bukhari. Yad'u.